Nini mnaweza kuonesha kwa watu après wakimfanye confiance ya kumipeleka ku parlement?
Napiga asante. Wakati wakatupeleka ku parlement, si tutafanya ile yenyewe batatulomba kwa raia, na tunawaomba wao batuvote mingi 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 sana. Juu ya nini? Mie sina ndeke, bo bakanichagua bakanipatia ile pouvoir ya kwenda ku parlement, mimi sitaenda lote, sasa wengine baendaka lote. Mie niko nkuku, nkuku kampa chakula atenda, lakini magharibi atarudia pa kwa kulala kumulango. Ndio pamoja mie sitaenda lote, hapana, mimi taenda epi nitarudia kushikia tena madoléances hapo kusudi tukaidéfendre tena ku parlement.
Asante.
Ulizo yako ya kwanza, napenda mbele kupiga aksanti kwa électeur wetu wa Lubumbashi mzima, kwani tunafanya déjà mwezi mzima tuko sur terrain, tunatembea fazi yote Lubumbashi mzima na tunaexpliquer juu ya nini tulipostule, tunaexpliquer projet ya société yetu, na tunapenda wakati wa Lubumbashi watuvote sisi wengi kusudi sie tupate nguvu ya kwenda kuwasemelea ku parlement. Juu ya nini? Tulikuwa naona aba badéputés banapita kuko benye tangia bali bavotaka abakuwa nasema ku parlement, balikuwa tunaikala tangia asubuhi ti magharibi, na sisi tunasema tunaleta mifano ya sasa ya kutumika nayo ni nini? Ya kwanza, mitafungula bureau hapa Lubumbashi ya candidat député, ile sasa nitakuwa ya député, kusudi population iko yaanze kuleta ma doléances yao, ma problème, ma besoin mbalimbali kuile bureau yangu juu tupate kuitraiter. Na vile vile tunasema tuliwaexpliquer projet ya société yetu yenye ina constitue bishina ine. Ya kwanza tunasema batuchakue wengi kusudi tupate kwenda kufanya ile tunasema kuinitier loi ku parlement juu ya kurestaurer ma valeur chrétienne. Na kwa kifupi, mnaweza kuelewa mfano ni nini tutafanya. Tutainitier loi kusudi barudishe tena vile shetu tulikuwa zamani cours ya religion ku masomo primaire na ku masomo ya secondaire, kusudi tuforme l'homme mzima mwenye kuivya yeye mzima. Ingine tunapenda kuwasemesha tena waraia ni nini? Wakati vote sie tutafanya nguvu juu ya travail équitable kwa batu bote. Ni kusema nini? Inafaa ba Congolais bakwe na makazi, paske hapa sasa kama tunaangalia makampuni mbalimbali, ma mining ya mingi munajaa ba étranger, banaweza kuwa ba Indien, banaweza kuwa ba Chinois, banaweza kuwa ba Libanais, ndio banajaa makampuni yenye balicréer tangia entrée ya mzee. Na she tunasema pana yafai batuchague sie kusudi tukadéfendre kazi ya Bakongolais. Juu ya nini? Kama we Chinois una créer mining yako, faut uengager Bakongolais bao Mulumbashi. Hapana ukatuletea Bachinois bakwenu bakwe batumike fazi ya Bakongolais. Ye she tunakatala sana. Njo kwa ile tunabaomba batuvote wengi kusudi she tukabasemele ku parlement. Inyingine point, nukta ingine ya projet ya société yetu ni nini? Ni développement ya mugini. Développement ya mugini, kama tunaangalia Lubumbashi inakomea sana, lakini développement haifuati. Ni nini développement? Wakati wanaleta ma terrain watu wanakabula ma terrain, il faut vile vile l'État ajenge macaniveaux, l'État ajenge mabalabala, l'État alete moto, alete na mai kusudi maisha ikue mzuri. Na wakati l'État anajenga ile mabalabala, il faut tufuatilie ile mambo. Ile barabara basi kuijenga kufatana na devis ile fedha ilitoka baitumie mpaka vile inafai. Juu leo tunaona bakijenga barabara inafanya miaka 2, miaka 3, inakuwa mashimo fashi yote. Juu ya nini? Parce que franga ilitoka juu ya épaisseur ya kaburi ni 20 cm, mais balifanyisha kaburi ya 3 2 cm na abaifuatilie ile mambo. She kama mkatuvote, mkatuchagua wengi, she tutenda juu ya kufuatilia ile mambo ku parlement. Na ingine ya mwisho inakuwa ni ku lutter contre l'insécurité Mulumbashi. Zamani hatukuwa naona batu en uniforme beko naenda kubomona manyumba batu juu ya kuiba mali yabo, juu ya kuvioler ba mama, kuvioler babinti, Kuua bapapa juu ya kuiba mali yabo, haikuwa nafanyika vile. Tunasema inafai tulutte contre l'insécurité. Sasa Lubumbashi nanenepa sana, tucréer, tuinitie loi juu ya kucréer mabureau ya commissariat ya polisi mukila quartier kusudi sécurité ikuwe karibu. Na njo ile kishina ine sie tunaleta kwa population kusudi batuchague wengi juu tulete changement ku gestion ya hii mugini. Tunapenda changement juu ya nini? Wale mchagua banafanya miaka 17 inakuwa mingi sana, il faut tubadilishe, tulete watu ya sasa na mifano ya kutumika ya sasa. Sasa vile tunatoka mifasiria hapa sasa, tuna milomba mtuchague wengi kusudi tuende tukamisemelee kuile parlement.
Na numéro yenu mnaweza kurappeler kuwa électeur yenu na.
Asante sana, tulisabu ile fazi numéro sie tuna postulé au niveau ya députation provinciale. Députation provinciale namba yetu ni 268, 268. Ku députation nationale tuna postulé ku numéro 211 ama 211, ndio numéro yetu ya députation nationale, na jina langu ni Kapend Tshibal Joseph.